E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So Juma Lokole bado amezidi kufunguka kuhusiana na ishu ya Abby Chams pamoja na Paula, na nimetoka kuletea kitu ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukiandika, ambako Juma Lokole alisema kwamba Abi, tukiyamwaga ya kwako ambayo wazazi wako hawayajui, basi tusionane wabaya please. Hiyo kiki unayoitafuta kwa kumwongelea mtu asiyetaka kukusemesha itakutokea puani. Mama yako ndo wa kwanza kupiga masimu hovyo. Sasa wewe endelea na ujue kuvumilia kwa hiko ulichokianzisha. Hii hapa hivi ni baada ya Abby Chams kuwa amesema hawezi kumzungumzia Paula, mtu ambaye hajulikani anafanya kazi gani mjini isipokuwa kutrend kwa kubadilisha wanaume. Kwa hiyo sasa Juma Lokole hapa ameweza kuingilia na kumpiga mkwala Abby Chams. Lakini pia akaja hapa Juma Lokole akamposti Paula, alafu na kumwambia kwamba Paula, tafadhali usimjibu, kaa kimya. Nyimbo yake imebuma, anatafuta pa kutokea. Ole wako ujibu Paula, na kuja kukukata makofi. Anataka kujibiwa ili apite na upepo. Kama yeye mjuaji, mbona amsemi aliyeshia naye mwana hip hop mpaka akazabwa mabao kidimbwi? Sasa hapa kuna vitu vingine ambavyo Juma Lokole tayari ameshatupatia. Anasema kwamba kama yeye ni mjuaji, mbona hasemi kuhusiana na yule ambaye alishia naye bwana mpaka akazabwa mabanzi kidimbwi? Ni nani huyo aliyeshia naye mwana hip hop? Yakaja akasema mtaje sasa ili vita inoge zaidi. Huyo mwana hip hop ni nani? Au Ndaro? Yakaja akasema kwamba huyo mwana hip hop kama sio Lunya kweli ni nani? Yakaja akasema kwamba utakula bloko, Juma Lokole apendi hivyo. Tulia, uende na upepo, shauri yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyo huyo uone alikuwaga na ana comment sana kwa Abi. Yakaja akasema tuacheni unafiki, kwani Paula akajulikana kwa kazi gani mjini kama sio kwa dudu la Harmonize, Rayvanny na Marioo? Ukweli mchungu, Abby Chams kaongea ukweli, mnamuona mbaya. Yakaja akasema kubadili mabwana mara kushare na mama yake kwa Konde, yote hayo ndo amemfanya ka trend. Kwa sababu kwamba tukipiga hesabu ya wakaka uliolala nao, anasema kwamba si utajaza ukumbi wewe, ila kutwa kunyoshea vidole maisha ya wenzenu. Maex zako wanafiki kwamba maex zako anafika wangapi kama sio unajaza gari la mkoani. Yakaja akasema pia kwamba ila Paula ana nyota kali sana jamani, wacha apigwe tu vita. Yakaja akasema kwamba yeye alivyosema hamjui Abby Chams, kwani alibuma kwenye nini? Yakaja akasema kwa hiyo hawezi kutoa nyimbo mpaka apate kiki kwa ya watu. Yakaja akasema wewe naye, by the way, aliyesema hivyo ni Mashalavu, kwamba kwa hiyo hawezi kutoa nyimbo mpaka apate kiki kwa watu. Maana yake Abby Chams hawezi kutoa nyimbo mpaka apate kiki kwa watu. Yakaja akasema wewe naye, hebu nenda ukachezeshe hayo manyonyo yako huko, unajikuta una heshima na manyonyo yako yamekushinda. Kiki huu, kiki wichi, kiki wea. Hebu nenda ukaruke ruke na manyonyo yako huko, usiingilie mambo ya watoto. Yakaja akasema pia kwamba alijua Tanzania nchi ya babake, akaona arudi kwenye usawa wa haki. Yakaja akasema pia kwamba mpaka apite na upepo, hana nyota wala kuimba jui, ana force game. Paula wala usijibu. Yakaja akasema kwamba we nenda uka okay. Yakaja akasema pia kwamba lakini kaulizwa jamani, hebu tubalansini mambo, mlitaka asijibu. Yakaja akasema Abby Chams alichokifanya ni kama Ivory Coast walichowafanyia Nigeria kwenye fainali za AFCON. Full time ubao unasoma Paula 1 Abi 2. Yakaja akasema pia kwamba ila vita ya watoto mtu mzima ukiingilia hata inogi. Kwa sababu kwamba nyoo ingelikuwa na habari kwamba mungelikuwa na habari zake mlivyo na chuki, mbona mungezipeleka mpaka BBC? Yakaja mwingine akasema kidogo tu wameumia, lakini sasa kwani uongo? Kwani Paula na kazi gani mjini? Yakaja akasema pia kwamba we naye ungezingatia mazoezi Na kulala mapema ungepungua. Hebu huko. Kwani wewe una kazi gani mjini kama sio unene usokuwa na mpangilio? So hapa wameshaenda kuangaliana mpaka kwenye maprofile huko. Kwa sababu kwamba mama yake wa taifa yupo anaubeba msalaba wa Abby Chams, sio shida zake hizo. So maana yake hapa anasema kwamba Mange Kimambi yupo na ataubeba msalaba wa Abby Chams. Kwa sababu kwamba Juma ungenyamaza tu, unamjua Mange Kimambi? Nadhani sio mgeni kwako. Huyu akaja akasema pia kwamba anajisahaulisha huyo. Kwa sababu kwamba wewe muache tu ajichanganye. So hapa manake watu wanamwambia Juma Lokole awe makini kwa sababu Mange Kimambi anaweza akamfua nguo muda wowote saa yoyote. Yakaja akasema muache ajichanganye, instead achangamka zaidi. Yakaja akasema haya maajabu siku hizi anasuzwa tu kama mtoto. Yakaja akasema we ugomvi wa wanawake unakuhusu nini we shangazi? Hebu acha kwamba hebu acha bwanake amtetee na sio wewe. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba tena akae kwa kutulia haswa, tunamtaka yule arosema atakayemgusa Paula kuanzia sasa na dili naye, huyo ndo atakaye mtetea. Kwa sababu kwamba yeye kajibu alichoulizwa, mbona Paula yeye aliulizwa na yeye pia akajibu alivyojisikia. Msimpangie mtu bwana. Anasema kwamba nyie vipi? Anasema kwamba mahawala nyie. Akaja akasema pia kwamba siku zote anayemaliza ndo anaonekanaga mbaya, anayeanza wala. Anasema kwamba wamwache mtoto wa dada Mange. Wakitaka hali za hewa zichafuliwe hovyo, basi wapambane naye. Akaja akasema kabisa, mbona wanamuingilia bure, hajakosea kabisa, na tena hakuna kitu chenye Abby Chams amefanya bila mzazi wake kujua.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.